Wachezaji nikisema wachezaji wenzangu, kusema wachezaji wangu ni sawa, kwa sababu kocha mchezaji kwa kazi nzuri wamefanya.
Wakati mnaondoka mapumziko, timu ilionekana kipindi cha kwanza kutokuwa na kasi kubwa sana kwenye eneo la mwisho. Mmerudi kipindi cha pili, kasi ikaonekana kuwa kubwa na kupelekea kupata magoli mengi zaidi. Wakati mnaenda mapumziko kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, uliwaeleza nini wachezaji wako kuelekea kipindi cha pili cha mchezo?
Huu ni mpira, siku zote mnaweza mwanzo umeplani hivi, lakini ukakuta hawa ni binadamu. Kipindi cha pili wamekuja, umeendelea kujitoa zaidi, tumefanikiwa kupata ushindi. Nasema napongeza kwa kazi nzuri wamefanya, tumehakikisha hatua hii tumesonga.
Mabadiliko aliyofanya mwalimu kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube na kuingia kwake Idris Mbombo, kitu gani hasa ulikiona katika safu yako ya ushambuliaji ambacho ulikuwa unakiunacho ukiona baada ya kumuona mchezaji wako Prince Mpumelelo Dube amekikosa katika mchezo huu wa leo?
Mi wachezaji wangu wote wako ni sawa, kila mmoja tuna mpango kutokana na mahitaji ya mchezo huo. Kwa hiyo kama mwanzo alianza Dube kutokana na mahitaji ya mchezo, kipindi cha pili kaingia Mbombo kutokana na mahitaji ya mchezo pia. Kwa hiyo usishangae hata kuta mechi nyingine ukakuta anaanza Kachwere, kwa sababu inategemea na nyie kitu gani mliokuwa mmekiplani.
Hapo mwanzo wakati Dodoma Jiji wanachomoa goli kupitia kwa Muhsin Makame Malima, ulikuwa na hali gani kocha?
Ni yale kawaida, kwa sababu mpira goli linafungwa sekunde. Kwa hiyo cha msingi tu unaambia wachezaji wako wafuate maelekezo na ongeze makini, mhakikishe mnafanikiwa.
Kocha, mlifanikiwa kufika nusu fainali msimu uliopita. Msimu huu mmefanikiwa kufuzu kupita katika hatua hii ya raundi ya 16. Vipi target sasa huko mnakoelekea? Pengine mkakutana na timu nyingine ngumu zaidi.
Ni kweli huu ni mpira, sisi tunachokiangalia kwanza mechi inayokuja mbele yetu, hatuwezi kusema tunaanza finali huko wakati bado mechi kuna raundi ya 16 sikakosea. Kwa hiyo sisi tutajipanga kwa mchezo wetu unaokuja mbele kuhakikisha tunasonga mbele.
Okay, mmemaliza sasa hii leo hii na Dodoma Jiji. Mchezo unaofuata katika ligi kuu wa NBC Premier League ni dhidi tena ya Dodoma Jiji kule Dodoma. Maandalizi labda kwa jinsi ulivyowaona, pengine kuna namna yoyote utakaenda kurekebisha ndani ya kikosi cha Azam FC?
Ni kweli mechi tunaenda kurudiana Dodoma Jiji, sababu Dodoma ni timu nzuri na kila mchezo utakuwa mgumu na washindani. Hilo tu mnajipanga kwa hilo, kwa sababu hii ni ligi, lazima ukutane na mtu aliyokuwa mgumu. Ila kama nyinyi walimu mnatakiwa mjipange zaidi kuhakikisha mnavuka kile kiuzo mliokuwa mmejiwekea.
Pengine sasa unawaahidi nini mashabiki wa Azam FC baada ya kupoteza dhidi ya Singida Big Stars na kuelekea katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji?
Mimi naambia tuaje kwa wingi kusupport timu yao, kwa sababu tunahitaji, huu ni mpira, unaweza ukashinda ukatoka ukafungwa. Lakini cha msingi tunajua tuna deni, wanahitaji furaha kutoka kwetu na wachezaji walitambua hilo. Kwa hiyo tutafanikisha waondoke na furaha.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Asante.